Wassalamu ala rasulillahi alkarim wa alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathiran, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapa ni Markazi Imamu Rahil iliyoko wilaya ya Ilemela, kata ya Buswelu, na hapa tumesimama, tuko na mgeni wetu ambaye amekuja kututembelea na kutembelea wanafunzi kwa ajili ya kuongea nao, kwa maana ya kuwafundisha maadili na kuwaelekeza mambo muhimu kwao. Mheshimiwa Inspekta wetu wa polisi, mkuu wetu wa kituo cha kata ya Buswelu, Bwana Sandali, amemaliza kazi yake ya kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusiana na mambo makubwa mawili aliyoyazungumza. La kwanza, amewaelimisha watoto juu ya usalama barabarani, ni vipi wataweza kuvuka barabara, ni vipi wataweza kuzingatia barabara, ni vipi wataweza kuzingatia kanuni za barabara na waishi vipi maisha yao yote wakiwa barabarani. Lakini la pili, ameweza kuwafundisha watoto na kuwapa angalizi watoto kulingana na mmomonyoko wa maadili tulionao. Watoto wasifanye urafiki na watu wasiowajua, lakini mtoto asikubali kushikwa na yoyote ambaye si wa jinsia yake. Hili tumeona tuliseme, na tunashukuru kwa ujio wake. Amekuja kutupa elimu kubwa, na sisi tunasema hapa ni kwake na yeye anapapenda. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda na jinsi tunavyozidi kuimarika, kwa sababu wanafunzi tunao wengi na tunahitajia sana msaada wa vyombo vya usalama, wakiwemo ndugu zetu askari polisi kwa ajili ya kutazama na kutuhifadhia vijana wetu. Kwa hiyo tunashukuru leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Januari, siku ya Jumapili, tumefikiwa na mgeni wetu alhamdulillah, na sisi tunatoa shukurani kubwa, na tukasema na sisi tukufikishieni hili ambalo limetokea leo, ikiwa ni tukio kubwa, tukio la kihistoria kwa ajili ya kuonyesha muungano wetu, umoja wetu kati yetu sisi Markazi Imamu Rahil na vyombo vya usalama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.